Tumehitimisha siku ya kwanza, siku ya kwanza ya miujiza ya papo kwa papo, ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio ametabiria watu, baadhi ya watu mengi kutokana na vile ambavyo ameonyeshwa na Mungu. Na kwa saa huu mtazamaji, tunakwenda kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wamehudhuria katika ibada hii kwa siku hii ya leo, siku ya kwanza kabisa. Lakini pia siku ya pili ya ibada hii ni siku ya Alhamis na siku ya tatu ni siku ya Jumamosi. Mimi ni Miriam Sakika, mwenzangu ni Emmanuel Michael. Twende tukazungumze na baadhi ya waumini ambao wamehudhuria katika ibada hii ya siku ya kwanza. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Raeli Godlove Akio.
Unatokea wapi?
Natokea Kimundo.
Nini ambacho Mungu amekutendea katika ibada ya siku ya leo?
Mungu alichonitendea, nimekuja hapa nikiwa naumwa na kifua, lakini sasa hivi naona niko vizuri.
Amina.
Ndio.
Nini matarajio yako sasa kwa ibada inayofuata siku ya pili?
Matarajio yangu nategemea Alhamisi nitakapokuja Mungu aendelee kunifungua zaidi.
Usiache familia yako.
Amina.
Na Mungu akubariki na endelea kutunza muujiza wako. Dada bwana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wamehudhuria katika ibada hii ya siku ya kwanza ya miujiza ya papo kwa papo. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha toka Katiti. Ndiyo.
Ibada ya siku ya leo, nini ambacho kikubwa ambacho Mungu amekutendea?
Kweli nimemwona Mungu kwa pande zote, maana hata katika maombezi ya siku ya leo nilikuwa naumwa, lakini kweli naona Mungu amenitendea miujiza yake, nimepona na watu wengi nimeona wamechangamka, na waliokuja na magonjwa kweli ni wazima.
Ulikuwa unaumwa sehemu gani?
Nilikuwa naumwa tumbo, nilikuwa nimevimba, dakika tumbo likafunguka, alafu bado nilikuwa naumwa na shingo, siwezi kuangalia pembeni, lakini kwa sasa hivi naangalia, natesheza nani kitu nani shingo yangu, mimi ni mzima.
Ni siku ya kwanza tu, lakini tunayo siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi. Nini ambacho unaweza kumwambia yule ambaye anakutazama kwa wakati huu?
Kweli naweza kumwambia asikose siku hii ya pili. Kama amekosa siku hii ya kwanza, ya pili simpite, maana kuna mambo mazuri.
Amina.
Amina.
Basi endelea kutunza muujiza wako na usiache familia yako.
Amina mtumishi.
Naitwa Elia Karisa.
Janet, unatokea sehemu gani?
Nimetokea hapa hapa.
Kikubwa ambacho Mungu amekutendea kwa siku ya leo ni nini?
Kwa kweli kwa siku ya leo Mungu amenitendea maajabu kwa sababu nilikuwa nahisi maumivu, lakini sasa hivi nasikia niko huru.
Ulikuwa unahisi maumivu sehemu gani?
Kwenye mkono na kwenye mguu.
Nini kikatokea sasa?
Baada ya maombi ndio ukatokea uponyaji, nikajisikia kwamba mguu umekuwa mwepesi, ulikuwa unauma lakini sasa hivi ni mzima.
Sasa kuna watu ambao wanakutazama saa hii, nini ambacho unaweza kuambia kwa habari ya huduma ya ukombozi?
Kwa kweli kwa habari ya huduma ya ukombozi nawaambia kweli inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Na hii leo ilikuwa ni siku ya kwanza tu ya muujiza papo kwa papo. Karibu siku ya Alhamisi, lakini pia usiache familia yako.
Ni sawa.
Mungu akubariki na usifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hongera na ibada ya siku ya leo.
Amina sana.
Bila shaka miujiza imetendeka kwa papo kwa papo pia kwako.
Kabisa imetendeka, nimeona na watu wengi wameponywa.
Ndio.
Pia na mimi kuna masuala yangu nilikuwa nategemea na nilipokea muujiza na mimi nimepokea kwa leo.
Amen.
Amen.
Nini matarajio yako sasa kwa ibada inayofuata ya siku ya Alhamisi?
Alhamisi tunategemea kuwahi na tunatumia vifaa vya kiroho tulivyo ambavyo tutumie siku ya leo.
Ndio. Wakaribishe familia yako, usiache familia yako, lakini pia endelea kutunza muujiza wako.
Amina, amina.
Asante sana na tukutakia wakati mwema.
Amina sana.